Anaitwa Ronwenwilliams, ana umri wa miaka 32, ni mchezaji wa soka la kulipwa wa Afrika ya Kusini ambaye anacheza kama goalkeeper wa klabu ya Mamelodi Sundowns na timu yake ya taifa ya Afrika ya Kusini. Ni imani yangu kuwa ikiwa wewe ni mwanamichezo na unafuatilia vyema michuano mikubwa duniani ikiwemo michuano inayoendelea ya Kombe la Mataifa ya Afrika, utakuwa umemtambua vyema nyota huyu wa timu ya taifa ya Afrika Kusini. Hii ni Supa12 ya Dino Television. Leo tunakuletea sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi ya maisha ya mchezaji nyota wa sasa katika michuano ya AFCON. Mwamba huyu ndani ya dimba anacheza nafasi ya golikipa na anaonesha umahiri na uhodari mkubwa katika kutimiza majukumu yake kama mlinda lango. Lakini kinachotu surprise kidogo ni kwamba huyu jamaa alianza kusakata kabumbu akiwa kama mshambuliaji. Twende sambamba upate kumfahamu vyema Ronwen Williams, alikoanzia, alikopita na alikofikia hivi sasa. Lakini pia tutaona mataji na vikombe alivyovibeba mtaalamu huyo. Nikukumbushe tu usisahau kulike, kucomment, kushare, lakini pia usiache kutufollow katika mitandao yote ya kijamii. Utakuwa umefanya poa sana ukisubscribe katika YouTube channel yetu ya Dino Television. Ronwen Hayden Williams alizaliwa tarehe 21 Januari mwaka 1992 katika mji wa Port Elizabeth na kukulia Gelvandale huko Afrika ya Kusini. Anatoka katika familia ya watu watano, wazazi wake na ndugu zake watatu. Japo kwa bahati mbaya alimpoteza kaka yake Malvin akiwa na umri wa miaka 7 tu, karibu miaka 10 iliyopita katika ajali ya barabarani. Familia ya Ronwen Williams ina mapenzi ya soka. Mama yake alikuwa mshambuliaji wa zamani wa Shooter Prof Woman FC. Aliendelea kucheza soka alipokuwa akimtarajia nyota huyo wa SuperSport na akaacha soka alipokuwa na ujauzito wa miezi 5. Mchezaji huyo anamkumbuka baba yake kama kocha wake wa kwanza maishani mwake. Mbali na hilo, alichochewa sana na mjomba wake ambaye alikuwa kipa. Ronwen amekuwa akimtazama mjomba wake kama mfano wa kuigwa. Ronwen alimaliza shule ya upili mwaka 2009 na alipewa kandarasi yake ya kwanza ya kitaaluma na Matsansa. Amethibitisha mara kwa mara kuwa na sifa zote zinazofaa yeye kucheza mpira wa miguu. Ana urefu wa futi 6 au mita 1.84. William alijiunga na Matsansa akiwa na umri wa miaka 12. Kipa huyo aliibua soka lake la kitaifa mnamo tarehe 5 Machi 2014. Nyota huyo mchanga alisimama badala ya Itumeleng Khune ambaye alikuwa amepata jeraha la kifundo cha mguu. Alipata nafasi ya kuingia kwenye mchezo kwa mara ya kwanza na katika mchezo alifanya kazi kweli kweli hadi kufikia kilele ndani ya muda mfupi. Alipongezwa haswa kwa uchezaji wake bora katika muda wote wa mchezo. Ajali hiyo ilimsogeza Ronwen kutoka nafasi ndogo na kumweka kwenye orodha ya wachezaji wakubwa. Lakini kwanza ifahamike kuwa Ronwen alicheza katika kituo cha soka la vijana cha Shutterproof Rovers kabla ya kujiunga na timu nyingine za ushindani. Huko alicheza kama mshambuliaji, alitumika nafasi hiyo kwa muda, alafu baadaye akabadilisha na kuanza kujifua katika ugolikipa. Super Sports United Academy ilimtayarisha kwa maisha ya soka la kulipwa na kumfundisha kwamba kupitia bidii angeweza kudumisha maisha endelevu. Lakini pia Williams aliwahi kupata bahati ya kuitumia sehemu ya maisha yake ya udogo akiwa na klabu ya Premier League Tottenham Hotspur. Ustadi na kujitolea kwa Williams kumemfanya atambuliwe katika ngazi ya kitaifa. Alipokea wito wake wa kwanza kuiwakilisha timu ya wakubwa ya Afrika Kusini Bafana Bafana mnamo mwaka 2013 na amekuwa mwanachama wa kawaida tangu wakati huo. Uchezaji wake wa kuvutia umeisaidia timu yake kupata ushindi katika mashindano kadha wa kadha kama vile kombe la COSAFA na CHAN. Tarehe 3 ya Februari mwaka huu katika mechi ya robo fainali ya AFCON dhidi ya Cape Verde, mchezo uliotoka sare ya 0-0 baada ya muda wa ziada, Williams aliokoa penalti 4 katika mikwaju ya penalti 5 na kuwapelekea Bafana Bafana katika nusu fainali ya AFCON kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2000. Williams atawania tuzo ya kipa bora pindi michuano hiyo itakapokamilika Afrika Kusini itamenyana na Nigeria katika hatua ya nusu fainali ya AFCON. Williams aliweka historia ya kuwa mlinda mlango wa kwanza kuokoa penalti 4 katika mechi moja ya AFCON na kuifanya Afrika Kusini kupata ushindi. Alianza kwa mara ya kwanza katika ligi ya mabingwa ya CAF Januari 2012 dhidi ya Matlama FC na katika Premier Soccer League PSL miezi minne baadaye dhidi ya Free State Stars, na alipata clean sheet katika michezo yote miwili. Mnamo tarehe 21 Julai 2022, Williams alisajiliwa na timu ya Mamelodi Sundowns Masandawana baada ya miaka 12 ya uchezaji katika SuperSport United. Alianza mechi yake ya kwanza dhidi ya Cape Town City ambapo aliokoa idadi kubwa ya mashuti yaliyolenga lango na kutoka na clean sheet. Williams ameshinda kombe la MTN 8 mara mbili akiwa na SuperSport United, mashindano ya soka ya Afrika Kusini mwaka 2017 na mwaka 2019. Lakini pia alitoa taji la Nedbank Cup mara tatu akionyesha umahiri wake katika michuano ya ndani msimu wa 2011, 2012 na msimu wa 2015, 2016, lakini pia na msimu wa 2016 mpaka 2017. Timu yake ya SuperSport United ilitinga fainali ya kombe la shirikisho la CAF, jambo la kuvutia katika hatua bora mnamo 2016. William amewakilisha timu yake ya taifa ya Afrika Kusini na kupata mechi kadhaa kama mlinda mlango wao bora. Akiwa na Mamelodi alishinda taji la ubingwa wa ligi kuu msimu wa mwaka 2022 mwaka 2023 pamoja na taji la African Football League AFL. Kwa upande wa thamani halisi na mapato halisi ya Williams hayajatangazwa hadharani bado, lakini kama mchezaji bora katika ligi inayolipa zaidi ya Afrika Kusini, bila shaka anafurahia maisha ya starehe na mapato makubwa katika maisha yake ya soka. Huyo ndo Ronwen Williams, fundi anayeonyesha ufundi wake kwenye AFCON, ambapo aliweka historia ya kudaka penalti 4 kati ya 5 kwenye mchezo wa robo fainali dhidi ya timu ya taifa ya Cape Verde. Ni nini maoni yako juu ya kipa huyu? Je, ataendelea kusalia ndani ya Afrika ya Kusini ama atachomolewa huko? Na ligi gani unaona anafaa kucheza? Niandikie hapo kwenye comment. Tafadhali usikose sehemu inayofuata. Hapa ni Supa12. Makala hii imeandaliwa na Emmanuel Deogratias na kusoma kwenu na mimi Dennis Dino.